Hujazalisha, maana yake wewe tunabidi tukutoe kuwa kiongozi. Kiongozi lazima alete matokeo juu ya meza. Lazima yaje matokeo, yaje tuyaone. Lazima apambane results ije, kwa sababu huwezi kuwa na ushawishi kwa visingizio. Visingizio havileti ushawishi. Ushawishi unaletwa kwa matokeo. Kiongozi, umeanza lini biashara? Uko na wiki gani? Mimi niko star 7. Wewe umeanza lini? Unajua miaka yangu miwili sikufanya. Mambo gani sasa? Tunataka tujue wewe ulianza lini? Masuala ya miaka miwili kufanya wewe hiyo ndio nini? Haitusaidii hiyo. Kwa nini anasema hivyo? Haja produce. Swali la kwanza kiongozi unatakiwa ujiulize. Hii sehemu nakusaidia ili uweze kuproduce. Kwanza jiulize swali. Hivi mimi kiwango changu cha chini cha PPV ni 300. Wewe lini unafanya pointi 300 babu? Lini utazipandisha ziwe 500? Lini wewe una sponsor watu watano kila mwezi? Watano kila mwezi una sponsor watu watano kila mwezi kwa miezi 10. Ikitokea makao makuu wametuma ile na ile ya kusponsor na jina lako ndio la juu juu bado. Vipi? Lini wewe unapata safari ya BF Suma? Lini? Wewe gari unapata lini gari? Vipi unakuwa senior Diamond na lini ili uwe Jacaranda Platinum member? Lini? Kwa sababu ikitokea timu haipati matokeo kwa muda wa miaka 5, sisi tuna panic sisi washabiki. Tunakuwa tuna panic. Sasa mbona jamaa washindi sasa, yani kombe hawachukui sasa. Mambo gani haya? Jamani, tumfukuze kocha, tumfukuze kocha, kocha afukuzwe. Sio wanafukuzwaga hao? Wanafukuzwa yani. Mashabiki wana panic. Sasa vipi kuhusu kwenye biashara yako? Lini wewe unazalisha? Yani ni swali gumu tulijibu sasa. Lini yani wewe lini? Yani lini wewe tukuone basi umepiga point zako 500 mfululizo. Leader naye anasema leo tumpongeze jamaa akaupiga mwingi kwenye point. Lini ifikie sasa uzalishe, kwa sababu ukiproduce watu wanakufuata automatic. Kwa nini? Ushawishi wako una ongezeka. Jamani, hizi ni level za ushawishi. Nakufundisha. Sasa nakufundisha kabisa hapa unafanya nini? Nakufundisha hapa unabidi uje na matokeo. Kwa nini watu wengi hawapati matokeo? Kwa sababu ifuatayo. Kwanza, hawana nidhamu. Jamani, hii ni sehemu ambapo unatakiwa ukajifiche, ukae chini, uje na results. Mfano. Kwa nikupe mimi mfano wangu. Hii sehemu ya muhimu sana. Nasema hivi. Nafanya event kubwa inaitwa Arise and Shine. Nataka watu 2000 waje. Sina nilikuwa kwenye timu. Hii event ni hela nyingi. Nikipiga hesabu milioni 120 au 200. Na timu kubwa kishenzi hapa. Ila hii timu nikiangalia hii sioni morali, watu hawajawini muda mrefu sana hii timu. Umenipata? Nafanya nini? Mimi nikajipanga. Kuanzia mwanzo kabla ya mwaka, mwanzo wa mwaka. Tangu mwaka 2024 mwezi wa 6 ule. Baada ya Arise and Shine ya kwanza nikaanza kusema mimi nakuwa senior crown leader. Natangaza. Nikawahi Januari nikawa senior crown leader. Sio hivyo? Umenipata? Nika maintain, nika maintain, nika maintain. Mwanangu ushawishi wangu ni mkubwa. Nikisema jamani, haya njooni wote mje kwenye, wanakuja mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu si nimeproduce ya. Hauna haki ya kuwashawishi watu kama huna matokeo. Mwambie mwenzako hivi, leta matokeo mezani. Sema tena. Na hapa mimi ndo nabishanaga na watu kwa sababu mimi nafuataga principle kwenye BF Suma Tanzania. Akitokea mtu anataka kuleta ushawishi wakati hana matokeo, anasema hakuna. Hauwezi kuwa na, hatukusikilizi kwa sababu umefanya nini kwenye organization? Hatupigi kula hapa BF Suma. Kula gani? Tunakuja na results. Anayezalisha zaidi tumsikilize. Ikiwa hivyo, manake watu wengi watapambana wataacha politics. Siasa hizo kwamba niwe karibu na fulani, niwe karibu na fulani, kwa sababu hiyo haitusaidii. Results is the name of the game. Na kwenye organization yako watu tu wale wanaozalisha ndio wanasikilizwa. Hao tu. Basi yani sasa mimi nikusikilize wewe umefanya point 2000 mara ngapi? Haya, njoo njoo. Jamaa una akili wewe. Jamani, mawazo unajua sasa nikwambie. Unajua Mwijage. Okay sawa. Tuangalie system kwanza. Haya toka. Mtu wa maana aje hapa. Si ndio hivyo? Kwa sababu gani zifuatavyo hivi? Watu walio karibu na kiongozi ndio wanao Sababisha kiongozi aongoze kwa uwezo mkubwa au mdogo, walio karibu na safi. Kiongozi, watu gani ambao unawaleta karibu na wewe ili wakupe neno? Watu gani? Wewe leader huyo hapa. Nani anakusikiliza? Anakwambia. Mimi namsikiliza King of Sales, Queen of Sales, mtu alipata safari. Kwa mfano sasa hivi kwenye timu yangu kwa Top Leaders namsikiliza Ndobandola pamoja na Hamisa. Senior Diamond Leader ndo ana akili sasa. Amejiprove. Wewe umejiprove umekuwa Senior Diamond Leader. Sasa mimi nakusikilizaje mwingine? Akija mwingine toka bana, wewe nenda kajiprove kule duniani. Njoo na results hapa mimi nikusikilize. Wewe unajua Mwijage, tukifanya hivi Alafu mimi nilivyo na mbaya zaidi sasa hivi. Umeona hizo mbinu zako? Nenda kazitumie kwako kwanza. Zilete matokeo hapo njoo sasa ndio nikusikilize. Mimi sikusikilizi, nakusikilizaje? Haiwezekani kwa sababu jamani, taasisi hii unayojenga wewe kwenye timu yako sio ya kisiasa. Wale tu wanaozalisha ndio wanaokaa karibu na wewe. Muhimu hiyo. Ukimiss hiyo utajikuta kwenye timu yako kuna siasa kuna kanisa. Na zikishaingia siasa umepigwa kwenye biashara. Chawa wengi pale wana njaa. Leader tunakukubali leader. Unanikubali wapi babu? Tunakukubali kiongozi, tunakukubali. Wewe ndio kiongozi wetu, haufi. Kwenye hii biashara ya BF Suma hii. Ambao mtu anatakiwa afanye pointi nyingi na ni hivyo. Kwa mimi nimewaua wote wale. Umenipata? Nabaki na hawa wachache. Tena mimi watu wangu, mimi kuna watu wangu ambao nikienda nao kula, mimi sinunui. Kwa mfano nilikuwa niko na Ndobandola, niko na Fadhili, tumetoka zangu CRDB. Tumefika sasa hivi tumekula shilingi 40,000, katoa Ndobandola hela. Si leader? Katoa hela pale. Najisikia vizuri mimi hapa sasa. Ni hapa na watu wanalipia hapa. Sasa mimi sikai karibu na wachovu. Sikai na mcho? Yaani utakaa na mara ya kwanza naye mara ya pili mara ya tatu, kwa kweli mimi nakubagua, sikai na wewe. Linda sana nini? Moyo wako. Ulinde. Maana yake hivi. Effectiveness yako kama kiongozi inasababishwa na wale watu ambao unaruhusu wakupe ushauri au wakwambie chochote. Hao ndio wanakupa ushauri. Tusiende story ambazo hazieleweki hapa. Hao kwa mimi standard zangu ni hivi hapa. Ukiwa una akili unafanya pointi 500. Tunakuwa king of sales, unajua hivi. Wewe ndio kipanga sasa. Kwenye kusponsor una sponsor watu watano. Wewe ndio unajua. Nikaa na wewe na kufanyia counseling sijui nini, wewe ndio kipanga. Wa hawa ndio wazuri. Ndio nakaaga nao. Nakaa wewe jamaa unajua sana mwanangu. Sasa kama umeweza kuuza pointi 500 sasa mwanangu, twende kwenye plani nyingine. Sasa ngoja nikupe plani. Ni rahisi kumchukua mtu anayefanya pointi 500 afanye pointi 10,000 kuliko kumchukua mtu ambaye anafanya pointi 0 afanye pointi 30. Simple. Na kiongozi, ili uweze kufanikiwa katika production, cheza na kitu kinaitwa 80-20 rule. 80% ya matokeo katika timu yako yanaletwa na 20% ya watu. Full stop. Kwa hiyo 20% ya watu unatumia nao muda nao personal. Maana mimi nikimpigia simu nampigia Zakaria. Sasa hivi kuna jamaa anaitwa Joseph Mwakalebela amekuwa na akili kwa sababu kafanya pointi 400 mwezi uliopita, mwezi huu kafanya pointi 1100 ngapi? 1400. Sasa hivi sema Mwakalebela, sasa hivi wewe ndio una akili. Karibu sasa. Ukae karibu na mimi hapa. Kwenye mkono wa kuume. Umenipata? Hivi nyinyi hamjagundua kwamba watu wote ambao Mungu ameweka mkono wa kuume ni vipanga au? Au hamjaona au? Wale vipanga. Kwanza wamemsikiliza yeye, wamemfuata, wameingia peponi. Hapo anakaa nao kula kustarehe. Hivi unaelewa? Mimi sikai sasa nasema Mwakalebela ulikuwa huna akili, sasa ndio una akili. Na kuna jamaa anaitwa France. Sasa hivi ndio kipanga. Kipindi chote tukikutana nao sema bana wewe wewe hauna akili. Sikiza nikwambie, uza kwanza point. Unajua chifu kuna mimi sikusikilizi. Yaani wewe hamna. Wewe hamna. Unampenda fulani tu. Unampenda fulani tu. Ana produce au? Anayezalisha mimi ndio karibu yake. Na nakufundisha kwa sababu gani? Kiongozi Kiongozi Hauna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Na ukiwa mdada acha makundi kwenye biashara. Yoyote anayezalisha ndio rafiki yako kwenye timu yako. Anayezalisha ndio mshikaji wako. Kama produce mimi sio rafiki yangu, mimi sikuelewi. Yaani hamna basi yani kama ni nakuheshimu kama binadamu lakini huwezi kunipa ushauri wa biashara. Unipi ushauri.
Kwa hiyo Mwijage unadharau watu wengine kwa sababu wako chini. Mimi nililipa gharama mpaka nilipofika hapa. Siku nilipokuwa senior diamond leader, nika maintain, nikawa Jacaranda Platinum, nikawa crown leader, nikipiga simu management. Hello, wananipigia simu, kiongozi, tuambie unataka nini? Nikajua, niliona nyuma, mbona jamaa wanaheshimiwa? Kumbe nataka ni produce. Oh, okay. Kwa maana DF Suma hawawezi kuniheshimu kama sileti matokeo. Nataka niwasaidie waingize hela nyingi hawa jamaa. Si imeisha hiyo hapo? Maana yake nini sasa? Kiongozi akiwa ana mtazamo wa cheo anawaza haki. Ni haki yangu nisikilizwe. Oho, tayari hapo hali ni mbaya. Anafikiria kuhusu haki. Ukiwa katika production unafikiria kuhusu kudeserve. Natakiwa nifanye ili ni qualify kusikilizwa. Maana tofauti. Una qualify kusikilizwa. Sasa unafanya nini ili uweze kuzalisha? Simple sana. Hii ndio sehemu, sasa hii ndio sehemu ambayo inafanya wewe uweze kuvutia kwenye biashara. Na nakwambia hivi, ukitaka ufanikiwe sana katika hii biashara, hakikisha unazalisha. Umenipata? Hakikisha unazalisha. Yaani iko hivi. Yaani mtu ambaye anazalisha hata kama wa ovyo ovyo, haeleweki, anavaa vibaya, lakini anakuja pale pap, chukua mfano wewe hapo. Una downline wako ni moja halieleweki yani. Hata kuongea linaongea ovyo ovyo tu, linanuka mdomo, unalo ni chafu. Umenipata? Ila likizamia likirudi linakuja na pointi 2000. Linanunua. Linaenda linauza, linauza tena vipi? Limwamba hilo, sio hivyo? Tata hilo. Alafu na jamaa msafi. Anakuja. Anafanya. Anafanya vipi? Unajua kiongozi, ukiniwezesha nitafanya bonge la semina. Ukiniwezesha. Unajua kipeperushi ni bei kubwa sana. Kwa nini usinipe kipeperushi kiongozi wangu? Vipi hapo baba? Kuna nini hapo? Tunapoteza muda hapo. Hamna kitu hapo. Tunarostika tu. Haya sasa chukua hii hapa. Chukua hii hapa. Acha kufollow in love na potential ya mtu. Follow in love na matendo ya mtu. Potential ni kwamba kiongozi, yani huyu akianza biashara, huyu ni noma, okay. Sasa noma gani sasa? Tunadhani ni noma ila sio no. Mtu noma na ambaye amefanya. Sasa wewe kudhani, mfano hapa hivi. Ndege sita waliamua kuruka, wangapi waliruka? Ndege sita waliamua kuruka, wangapi waliruka? Kuamua kuruka sio kuruka jamani. Usifall in love na potential kwamba labda kuna watu wawili, sio hivyo? Na jamaa dogo hana nguo, hana nauli. Akiwa hana nauli anatembea anafika. Kuna jamaa mmoja mbunge. Anakuja akitaka kwanza hata haelewi sana. Anaweza kanunua pure moja, akatulia, afu anakuambia, "Yani mimi nitafanya sana." Alafu dogo anakuja kila siku ana show up, anauza sabuni. Kushtukia mwezi unafungwa, ana pointi 300. Huyu mbunge ana potential kubwa lakini hana point hata 100 afikiri. Mimi kwangu huyu jamaa ambaye ana ambition na show up ni muhimu zaidi kuliko huyu ambaye unadhani hapa. Kudhani sio kufanya. Umenipata? Kwenye kuzalisha unafanya kuzalisha. Nataka nikufundishe kuhusu production hapa. Hii ndio sehemu ambapo unatakiwa kuna watu ambao wapo kwenye production sasa hivi. Umenipata?